Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, ya bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Kama ambavyo tunatambua kabisa kwamba sakata la mzee Abduli na Diamond Platnumz limeendelea kushika hatamu, kwa sababu sasa inaonekana moja kwa moja masuala yao yanaweza yakamalizika hivi karibuni, kutokana na kauli ambayo alikuwa ameizungumza mzee Abduli ya kwamba endapo Platnumz ataendelea kutumia jina lake, basi moja kwa moja yeye ataelekea mahakamani na kwenda kudai stahiki zake, kwa sababu Bi Sandra tayari alikuwa amekwisha eleza kwamba mzee Abduli siye baba halali au baba halisi wa Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hivyo basi watu wakaendelea kuclaim kwamba kwa nini imekuja kutokea hivi sasa swala hilo, kwa sababu kama ilikuwa likijulikana tokea mwanzo, kwa nini wasingekuwa waliliweka public na watu wakaweza kujua? Sasa wamekuwa wakitoa maoni yao mbalimbali na kusema kwamba labda usuperstar ambao wameufikia Diamond Platnumz, lakini pia vile vile mali ambazo ameendelea kujikusanyia kutokana na kazi yake ya muziki imeendelea kuchagiza na hata kuweza kuichanganya familia yake. Kuna mmoja ya watu wa wachambuzi ambao aliweza kuchambua jambo hili, alisema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni superstar na amefikia kiasi cha kwamba yeye ni brandi kubwa kabisa. Sasa ile familia wanashindwa kumanage ule superstar alionao Diamond Platnumz, na hivyo unaenda kuwashinda. Sasa hapa utajua hatima ya jambo hili. Je, Diamond Platnumz anaendelea kutumia jina la baba yake kwa maana ya mzee Abduli ambaye inasemekana kwa sasa si baba yake, na je, atalipa kiasi cha pesa ambacho ataamuliwa na mahakama au amekwisha yamaliza kifamilia zaidi? Lakini mara ya mwisho Diamond Platnumz alifunguka na kusema kwamba kabla ya hili alisema mambo ya chumbani yatazungumziwa chumbani, lakini asingeweza kuweka public au kuweza kuhojiwa kwa siku zile alipokuwa akitambulisha tumewasha tua na Dar es Salaam. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana, jambo kubwa ni kwamba tunatambua kabisa kwamba Bi Sandra aliweza kufunguka katika kipindi cha Mashamsham ambacho kinaongozwa na Dida, lakini pia vile vile akiwepo Mbea Juma Lokole ambapo ameweza kuhojiwa. Je, ina maana kwamba Ricardo Momo huyu ni kaka yake kivipi? Na ndipo ambapo aliweza kufunguka. Ukimtazama Diamond mbona kama anafanana na Ricardo Momo. Kwa hivyo baba yake Ricardo Momo ndiye baba yake na Diamond Platnumz, mzee Salum Idi Nyange. Hapo ndipo ambapo naweza nikasema vumbi lilistimuka, na kwa muda kidogo naweza nikasema moja kwa moja mitandao ya kijamii na yenyewe iliweza kuchukua taswira mpya na kuanza kutangaza jambo ambalo lilikuwa likiendelea. Sasa hapa ndipo ambapo tunakuja kujua kabisa kwamba Diamond Platnumz ameendelea kutumia busara na weledi wake kuweza kutatua jambo hili, kwa sababu kidogo limekuwa ni jambo zito. Hata ungekuwa wewe, naweza nikasema ungekuwa umeingia katika matatizo kidogo, kwa sababu hata hivi ambavyo anaendelea kuweza kufanya shughuli zake ni vile tu ambavyo yeye ni mkomavu kidogo na anapaswa kuendelea na shughuli zake ili asiweze kusimama, kwa sababu ni masuala mazima ya kikazi. Lakini vinginevyo kiukweli naweza nikasema ilipaswa hata apumzike kidogo. Sasa ukimya umekuwa ukitanda zaidi. Je, Diamond Platnumz amekwisha rizia ile kauli ya baba yake kwamba aende akaoneshwe kaburi la baba yake mzazi ambaye ni mzee Salum Idi Nyange kama ambavyo mama yake amesema, au anakubaliana kwamba waende mahakamani mzee Abduli akapewe stahiki zake za kutumia jina lake, lakini pia vile vile aweze kumsaidia katika harakati nyingine? Sasa hapa maswali yamekuwa ni mengi kidogo, kwa sababu tumekuwa tukikutana na maswali hayo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema Diamond Platnumz mwenyewe ndo mwenye ukweli wa kitu kama hicho, lakini kwa kuwa ameonesha, wanasema kwamba siku zote ukimya pia ni jibu. Ukimya pia ni jibu, lakini yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba mambo haya yangezungumziwa chumbani, na hivyo lilikuwa ni jambo zuri na ni jibu sahihi kwa wakati ule, kwa sababu ilijaribu labda kuletwa mbinu fulani ili aweze kuchokozwa, ili kama ana chochote kile cha kuzungumza azungumze. Lakini naweza nikakwambia Diamond Platnumz ni moja ya wasanii ambao wamekuwa wakijimanage na hivyo kuonesha nidhamu ya hali ya juu katika kuonesha hisia zao, kwa sababu wakati mwingine wasanii wamekuwa wakiwa na tempa ya hali ya juu zaidi, na hivyo basi wanashindwa kujibu maswali ambayo wanakumbana nayo, na hivyo linakuwa ni jambo jingine na kuweza kuwaonesha hata kama katika taswira tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, yeye amekuwa ni mtu wa pekee yake zaidi na ni mtu wa tofauti, kwa sababu anajua jinsi ya kujicontrol, lakini pia vile vile anajua jinsi ya kuweza kumaliza utata wote. Sasa leo hii ameendelea kuleta drama ambazo kidogo zinaweza zikamsaidia aweze kuendelea na harakati zake. Kama ambavyo tumetambua, mzee Abduli amekuwa akifanya shughuli zake za kibiashara. Alikwambia anafanya shughuli ya kuuza dundo, na dundo wote tunatambua kabisa kwamba ni viatu vya mtumba ambavyo amekuwa akisema kwamba siku zote yeye ndiyo biashara yake kubwa ambayo imekuwa ikimuingizia kipato. Sasa wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti na pia vile vile kumshauri Diamond Platnumz kwamba je, kwa nini usiweze kumalizana na mzee wako, kwa sababu mambo kama haya wakati mwingine yanaweza yakatema laana. Sasa Diamond Platnumz tayari amekwisha ita waandishi wa habari na kuweza kuwapa taarifa kwamba hivi karibuni atatoa tamko ambalo litakuwa likihusiana na sakata hilo. Je, maswali yamekuwa mengi. Hata hivi karibuni Diamond aliweza kuhojiwa na kubanwa. Wewe unaitwa Diamond nani? Unaitwa Diamond kwa maana unaitwa Nasibu Abdul Jumaa kama ambavyo tulikuwa tukikutambua, au unaitwa Nasibu Nyange kwa maana ya jina lile lile la baba yake mzee Salum Idi Nyange kama ambavyo mama yake amedai. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kidogo, na naweza nikasema moja kwa moja jambo hili linakuwa na ukakasi mkubwa. Hebu jiulize tu, Diamond Platnumz ni moja ya wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini duniani kote leo hii wanamtambua Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa ni moja wa watu ambao wanapeperusha vizuri zaidi bendera ya Tanzania, kwa sababu mziki wake ndio kitu kikubwa ambacho kinamuingizia kipato, na hivyo basi lazima aifanye kazi hiyo kwa weredi, lakini pia vile vile aifanye vile ambavyo inatakiwa. Sasa wengi wanataka kujua, na mashabiki wake naweza nikasema duniani kote ni wengi zaidi. Hebu ujiulize, mtu mwenye zaidi ya wafuasi milioni 10 katika ukurasa wake wa Instagram ni watu wengi zaidi, na naweza nikasema kwa upande wa Tanzania Diamond Platnumz ndiye mtu mwenye wafuasi wengi huko mjini Instagram, na hivyo basi linakuwa ni jambo la mvurugano kidogo, kwa sababu kila shabiki anataka kujua swala hilo, je, limeishia wapi au linaendeleaje? Kwa upande mwingine pia naweza nikasema Simba amekuwa na mambo mengi zaidi, lakini hata hili jambo pia atalimaliza, kwa sababu yeye ni mtu makini, na watu makini siku zote hufanya vitu vyao kama vile ambavyo inatakiwa na huvifanya kwa weredi wa hali ya juu zaidi. Kiupande wangu naweza nikasema endapo Simba atalimaliza jambo hili, iwe kwa kumpa haki yake mzee Abduli, kwa maana ya yeye kuendelea kumuita yule baba yake, lakini pia au kuamua kuwa mtoto wa mzee Salum Idi Nyange. Yote ni mambo mazuri, lakini aangalie wapi zaidi kutakuwa na manufaa kwa upande wake, lakini pia vile vile aangalie, kwa sababu ukizingatia mzee Salum Idi Nyange kwa sasa hayupo tena, lakini alipaswa kumstili mzee Abduli kwa kuendelea kumpa malezi na matunzo, hata kama si baba yake mzazi, ila aliwahi kumlea aweze kulipa fadhila kwa namna hiyo. Litakuwa ni jambo zuri zaidi, na nimeweza kuona maoni ya watu mbalimbali wakiendelea kumshauri na kutoa maoni yao kwa namna moja ama nyingine. Sasa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unayo nafasi ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.